Habari yako na mambo yanakwendaje kuelekea mechi yenu ya kesho dhidi ya Coastal Union?
Yes, mambo yanakwenda vizuri. Leo ni siku ya mwisho kabisa ya mazoezi, ni session yetu ya mwisho kwenye uwanja ambao tutakuja kuutumia siku ya kesho. Tunayo masikitiko yetu kidogo kwa wasimamizi wa huu uwanja kwa sababu nyinyi wote ni mashahidi. Saa hizi ndio muda ambao tulipangiwa kuja kwa ajili ya session yetu ya mwisho mazoezi hapa, na ndio muda ambao utapigwa mchezo siku ya kesho. Lakini ukiangalia hali ya uwanja, nafikiri mnaweza mkaona kule tumefika hapa nyavu zilikuwa hazijawekwa. Saa hizi ndo kwanza wanaanza kuweka nyavu. Magoli yetu mawili yalikuwa hayana nyavu, lakini kibaya zaidi pia hata uwanja haujachorwa zile alama zake. Hamna alama zake. Kwa hiyo nafikiri hii ni jambo ambalo wasimamizi wa uwanja na federation pengine ya mkoa, hichi chama cha mkoa cha hapa kijitathmini, kwa sababu hii ni mechi kubwa, ni mechi ambayo itafuatiliwa kiasi kikubwa. Tungehitaji kupata habari nyingi positive ambazo zingeuza mchezo, lakini siku moja kabla session inakuja ya mwisho kama hivi, uwanja unakuwa hauko tayari kwa kiwango hiki. Maana yake unajua hadi kiwango cha nyavu tu kufungwa mpaka tumejaribu kusukumana sukumana, ndio nyavu unaona wamekuja wanaanza kuweka hizo. Kwa hiyo haya ni masikitiko yetu, na naamini wasimamizi wa uwanja watakuwa wametusikia vizuri, na isiwe tu kwetu, next time kija timu nyingine hapa basi tupatikane treatment nzuri ambayo itaweza kuendelea kuuza mpira wetu, kuiuza ligi yetu, na tukawa na habari nyingi chanya za kuizungumza kabla ya mchezo.
Ndio. Bwana, wachezaji ambao wanakosekana kesho, naambiwa mmojawapo ni goalkeeper Djigui Diarra. Wachezaji wengine wako fiti?
Yes, tunamkosa Diarra kesho kwa sababu ya kanuni, ana kadi tatu za njano, hivyo hawezi kutumika kwenye mchezo wa kesho. Tunamkosa pia Kennedy Musonda ambaye yeye amepata majeruhi, lakini wachezaji wengine ambao hawakuja hapa ni sababu za kiufundi ambazo ziko chini ya kocha wetu Master Gamondi. Wote waliokuja hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu wako salama. Kama mnavyoona warm up ndio inaanza sasa hivi, timu yote iko salama na Mwenyezi Mungu atusaidie pia session hii imalizike salama, ili tuamke kesho tukiwa kamili, twende kwenye mchezo husika. Nafahamu maswali ya wengi ni kuhusu Diarra, lakini nyote mnafahamu tunao magolikipa wawili bora kabisa kwenye ligi yetu, Khomeini Abubakar na Aboutwalib Mshery. Hawa ni magolikipa bora kabisa ambao tuko nao. Kwa hiyo atakavyoamua kocha wetu wa goalkeeper ala kushirikiana na Master Gamondi, tutamchukua huyo goalkeeper na atakuwa kwenye lango la wananchi, na inshallah tutapambana tupate ushindi, na Mwenyezi Mungu akimpendeza tuondoke pia na clean sheet nyingine kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa.
Ali, uliozungumza hapo mwanzo ni kutokana labda na ushindani na ugumu wa mechi mnavyokuaga mkicheza nyinyi na Coast.
Mimi toka nimeanza, hii ndio mara ya kwanza leo nimetoka nimeanza kazi Yanga, hii ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kwamba ni sababu ya ushindani, kwa sababu tunacheza na Coast mechi nyingi, wala Coast hawezi kuhusika na hili jambo. Mimi sitaki kuamini kabisa kwamba ni sababu ya mechi. Mimi naamini ni uzembe tu wa watu wachache ambao wamepewa jukumu la kusimamia uwanja, hao uzembe wao, kwa sababu Coast anahusika vipi na kuchora alama za uwanja, eh? Coast anahusika vipi na kuweka nyavu golini? Hii ni no, hii naamini inaangukia kwa wasimamizi wa huu uwanja. Huu sio uwanja wa Coastal Union. Huu ni Coastal amekuja hapa kwa sababu uwanja wake unafanyiwa marekebisho. Wasimamizi wa uwanja na specific nimesema pia na chama cha soka cha mkoa chenyewe pia naamini kuna jukumu watakiwa walibebe, kwa sababu Arusha haina timu ligi kuu. Coastal amekuja hapa, maana yake ilibidi kuwe na treatment nzuri ya kimpira ambayo watu wengine wavutiwe kuja hapa, timu nyingi zitamani kuja hapa na tuweze kuutangaza pia mkoa huu. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini inahusisha mechi, bali inahusisha uzembe wa watu wachache ambao walipewa hilo jukumu, pengine kwa makusudi, pengine wa kujisahau, wakashindwa kufanya mambo yote haya kwa wakati. Nyie mmekuwa mkitembea na Yanga sehemu nyingi, mmekuwa mkitembea na timu nyingi kwenye mikoa mbalimbali, na mimi ndio kwa mara ya kwanza pia na nyie mnaona hili jambo leo. Yaani tumekuja hapa unafikiri tunakwenda kucheza mechi labda hata Ndondo hizi level ishavuka. Ndondo kaa pia level hizi ishavuka. Ukienda kwenye maandalizi unakuta uwanja umekamilika. Lakini uwanja huu ndio hivyo, na mimi ni uzembe wa watu wachache ambao sauti hii ikitoka na wenye mamlaka tushawaambia pale, pengine watachukuliwa hatua stahiki kwa ajili ya kuendelea kulinda heshima ya mkoa huu kwenye mpira hapa Tanzania.
Hamasa huko nje ni kubwa zaidi, hususan Yanga inapokuja hapa Arusha. Mmejipangaje kuwafurahisha mashabiki wenu ikiwa mara ya mwisho mlipata sare hapa na Coastal?
Coast ni timu ngumu sana. Coast ni timu ngumu sana na nimewaambia mashabiki na wanachama wa Young Africans na nitarudia kuwaambia tena kauli hii hii. Coast wameweka viingilio vikubwa sana kwenye mchezo wa kesho. To be honest, viingilio ni vikubwa sana, mkifuatilia ni 10,000 mzunguko, 20,000 B na C, A ni 30, VVIP ni shilingi 50,000. Kwa historia ya uwanja huu nafikiri mara ya mwisho kuwa na viingilio vya namna hiyo ilikuwa ni fainali ile ya nusu fainali Yanga na EF, yes. Kwa hiyo kwa mechi hii naamini viingilio ni vikubwa. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kama vimewekwa bahati mbaya. Mimi naamini Coast wanataka kupunguza nguvu ya mashabiki wetu, wakiamini kabisa wana mchango mkubwa kwenye kuisukuma timu yetu kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo wana Yanga inabidi wapambane hii vita. Wana Yanga inabidi wakate tiketi kwa wingi bila kujalisha ukubwa huo wa viingilio, waje kwa wingi sana kuhakikisha wanawasukuma wachezaji wao. Nimezungumza kimpira, hawa wachezaji wamecheza mechi mfululizo na ratiba kidogo imekuwa inabana. Of course nyinyi wote ni mashahidi, kutoka hapa tunakwenda Zanzibar Jumatano kucheza mechi na Singida Black Stars. Alhamisi tutakuwa turudi Dar es Salaam. Ijumaa tunapumzika, Jumamosi tuna mechi na Azam Benjamin Mkapa. Kwa ratiba ukiangalia iko very tricky ambayo wachezaji wanapata fatigue kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hiyo situation inahitaji sana mashabiki, inahitaji sana wanachama Young Africans kusimama na timu yao. Yaani kama unavyoona ndugu gani yule bana wakiwa wanafanya jambo lao, wakiwa wanaungana kwa pamoja hivi, ni rahisi kukinga mashambulizi yote yanayotoka nje. Tunafahamu si watu wote wanafurahia maisha ambayo tunapitia Young Africans hivi sasa. Yanaumiza watu wengi, yanawakwaza watu wengi na pengine hata hatujawakosea watu wengine, basi tu kwa nini Yanga anashinda kila siku, kwa nini Yanga yupo juu? Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho wana Yanga wenyewe sasa bila kusikia cha mtu mwingine, sisi wana Yanga wenyewe tunatakiwa tusimame na timu yetu, tupambane nayo. Hii michezo minne iliyokuwa mbele hapa, mitatu minne hii ni michezo migumu, michezo ambayo inaweza kuamua kwa picha nzuri nini tutakwenda kupata msimu huu. Kwa hiyo niwatie moyo sana wana Yanga wote ambao mnasafiri, Mungu awajalie safari njema, na ambao mpo hapa Arusha, mpo Moshi, mpo wapi kaskazini kwa ujumla, tafadhali sana, tafadhali sana, nawaomba kesho Sheikh Amri Abeid muje kwa wingi. Akiba mliokuwa mmehifadhi toeni hiyo 10,000, njooni kesho kwa wingi inshallah. Sisi kubwa ni pointi tatu. Acha Coast wapate hela, sisi kikubwa kwetu ni pointi tatu, sababu furaha yetu mwisho wa msimu ni ubingwa. Hatutapiga furaha mwisho wa msimu ya hela za viingilio zilizokusanya. Tutapiga hesabu ubingwa ambao tumechukua. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga kesho wajitokeze kwa wingi, tuje tuishangilie timu yetu inshallah.
Mwenyekiti, kwa sisi ambao tunamuona nje Koplo Bacca tunaona ni anafanyia sana swala la ufungaji bora.
Yeah.
Na nilikuwa namuona pale wakati timu inaingia alikuwa mwenyewe amesogea golini na mipira yake miwili kama ana test Hivi akiwa mkiwa kambini
Test, yeah. Mwanzoni tulikuwa tunahisi ni utani. Mwanzoni alivyokuwa anatuambia kwamba anataka kuwa top scorer tulikuwa tunahisi ni utani. Ana vikao kama viwili hivi yeye na Stephane Aziz Ki vinaendelea, akimuomba Azizi amwachie jukumu la kupiga penalty. Baada ya ile mechi ya mwisho ya Pamba nafikiri Bacca aliendelea kufanya vikao na Azizi na ameendelea navyo. Akimuomba bana, ikitokea tu utaniachie mimi nataka nisogee kwenye kiatu niweke rekodi ya kuwa beki ya wakati ambaye anaenda kuwa top scorer. Lakini Azizi amemwambia utaratibu ni ule ule, wewe funga magoli yako ya vichwa, penalti tamaliza mwenyewe. Hiyo ni ratiba ya timu. Kama ataamua tofauti Aziz atamwachia. Lakini hiyo mentality hiyo ni kitu kizuri kwa timu. Ni kitu kizuri kwa timu kwa sababu defender anapowaza kushinda, anapowaza ushindi, maana yake jukumu lake la kwanza la timu ishinde atalifanya ipasavyo. Kwa sababu tayari ana winning mentality, ameshakuwa na mentality ya kushinda, ameshakuwa na mentality ya kufanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri kwetu na ushindani ni mkubwa. Hamjamuona hapa, of course ni sawa kuambia pia Dickson Job hayupo hapa. Hayupo hapa, amepata kidogo shida na yeye, hajaweza kusafiri na timu. Lakini Job pia na yeye alikuwa anamchallenge Bacca kwamba na yeye anamtafutia timing aweze kufunga. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa. Lakini striking force yetu sitaki kuongea sana, maana sasa nikiwa naongea itafika hatua mtaanza kuniogopa sasa. Mtakuwa naongea, mtaanza au kinachokiongea kinatokea. Lakini nawahakikishia kesho strikers wetu kesho watafanya mabalaa makubwa sana hapa inshallah.
Lakini Bacca ameanza kupata ushindani huko.
Na nani?
Na Che Malone ana magoli mawili.
Sasa nafikiri magolikipa wote watakuwa Musambisa kwamba watapigiwa jua liwe kali machoni? Hamna.
Magolikipa atakuwa anajiandaa vizuri. Hamna mambo yote hayo. Yote yameshapita. Tunamheshimu Mwambusi kama kocha mkubwa, kama kocha mwenye uzoefu, kama kocha ambaye amewahi kupita pia kwenye klabu yetu. Tunaiheshimu Coast kama timu kongwe, timu ambayo ina usumbufu inapocheza na Young Africans. Rekodi za nyuma zote tumeshazizika, tunakwenda kuangalia dakika 90 za kesho ambazo ndio muhimu zaidi kwetu sisi Young Africans. Hizi 90 za kesho hata kocha angekuwa nani yule msemaji wao?
Msemaji
Sabri angeshuka na yule Tito, angekuja na katibu wao, sisi Yanga tungewaza ushindi tu. Haijalishi kocha angekuwa nani, sisi tungewaza ushindi. Kwa hiyo Mwambusi amekuja, tunamheshimu, lakini Yanga focus yake kesho ni kupata matokeo mazuri.